Ninakusihi kwa neema ya Mungu, weka masikio yako tayari ili upate kusikia ni nini kilichomo kwenye moyo wa Bwana. Maana Biblia inasema Roho wa Mungu huchunguza yote. Roho wa Mungu huchunguza yote, kutoka kwenye viuno, moyo na kila kitu mpendwa. Roho anajua yote. Kwa hiyo Mungu mawazo yake watumishi wake ndio peke yake wanaojua. Na ukisoma kwenye Biblia vizuri mpendwa, kwenye kitabu cha Mika, Biblia inasema ya kwamba hakuna kitu kitakachofanyika duniani bila Mungu kuwajulisha watumishi wake. Yaani hakuna kitu Mungu anachokifanya bila Mungu kuwafunulia watumishi wake manabii. Haleluya! Hicho ndicho kinaonyesha ya kwamba Mungu hujishughulisha sana na wanadamu. Kama Mungu hawezi fanya jambo lolote bila kuwafunulia kwanza watumishi wake manabii, hapo ndipo unapoelewa Mungu anawapenda wanadamu na Mungu anawajali sana wanadamu na Mungu anajishughulisha sana na mwanadamu kuliko vitu vingine vyote alivyoviumba katika dunia. Maana mbingu na nchi na vyote viujazavyo ulimwengu, vinavyoonekana na visivyoonekana, vyote viliumbwa na Mungu Baba, Baba wa Yesu Kristo aliye Mwokozi wetu. Huyo ndiye aliyeumba vyote kupitia kwa mwanaye. Kila kitu unachokiona, hata kile usichokiona, vyote viliumbwa na Mungu Baba. Kwa hivyo Mungu anawajali sana wanadamu, na hicho ndicho kitu ambacho leo nataka tukizungumzie mpendwa, ili upate ufahamu wa Mungu, na hapo ndipo Mungu ataweza kukubariki sana. Lakini kabla ya mambo yote hayo, ukisoma kwenye kitabu cha Filipi 4 mstari wa 6, Biblia inasema usije ukajishughulisha katika neno lolote, bali katika kila jambo omba, sali na umshukuru Mungu, ili Mungu aweze kutembea na wewe. Na mimi sina budi kuomba tukianza mkutano mpendwa, ili Mungu aongozane pamoja nasi mpaka wakati atakapomalizia huu mkutano. Maana huu mkutano sio sisi tulioweka, bali ni Bwana amekuja ili apate kunenea moyo wako. Na ukipokea neno lake, wacha nikwambie mpendwa, hautakuwa vile tena. You never be the same again. You never be the same again. Hautakuwa vile tena mpendwa. Maisha yako yatabadilika, ya kiroho na ya kimwili pamoja mpendwa, yatabadilika. It will change. Maisha yako ina change, it will be transformed formed for better. Yani utabadilishwa, maisha yako itabadilishwa vizuri na utaweza kufurahia maisha yako kama inavyostahili, kama Mungu alivyokusudia juu ya maisha yako. Kwa hiyo mpendwa, mahali popote ulipo, inamisha uso wako tumshukuru Bwana kwanza. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu ninasema ni asante jioni hii njema kwa ajili ya maana utukufu wa jina lako Bwana. Bwana, kushukuru kwa sababu ya neno lako. Ninakushukuru kwa ajili ya mkutano uliotuandalia Bwana. Maana Bwana, ninaamini huu mkutano haujauandaa bure, bali umeuandaa ili upate kukutana na watu wako. Maana ulisema ya kwamba mahali popote utakapoenda Bwana utawatendea watu wako wema. Bwana Yesu, ninakuwekea watu hawa mikononi mwako ili Bwana ukapata kuwatendea mema, ili Bwana wakapata kuona mkono wako wenye nguvu, ili Bwana maisha ya watu hawa ikapata kubadilika, ili maisha yao yakapata kusimama vizuri. Bwana, ninaamini ya kwamba mahali popote, hata wakati ulipokuwa hapa duniani katika mwili, mahali popote ulipotembea ulitenda mema. Hata hapa ninaamini unakwenda kutenda mema, maana neno lako haliwezi kutoka kwenye kinywa chako bure, bali likitoka linakwenda na kutenda kazi. Bwana Yesu, guza moyo wa mtu huyo, guza moyo wa dada huyo, guza moyo wa Bwana na kila mtu aliyeko hapa Bwana, wote upate kuwaguza Bwana, ili wakapata kupokea kutoka kwako. Bwana Yesu, ninakuomba ukaandae mioyo yao ili Bwana wakapata kupokea kutoka kwako. Tena Bwana Yesu, guza masikio yao ili ikapata kusikia neno lako. Maana Bwana unasema ya kwamba utakwenda kukutana na shida ya kila mmoja ambaye anakusikiliza Bwana. Bwana, ninasema ni asante kwa kuwa hakuna mwingine kama wewe. Hivi vyombo ninavyovitumia Bwana, Bwana Yesu, hivi vyombo ambavyo vinatoa neno lako Bwana, navikabidhi mikononi mwako, ili unyooshe mkono wako wenye nguvu, uguze kila chombo ambacho kiko hapa Bwana, ili kiweze kukutumikia kwa njia iliyo nzuri, ili neno lako likapate kuwafikia watu wako. Na Bwana, ninaamini yote yakifanyika hivyo, sifa na utukufu zitakurudia wewe Bwana Yesu. Bwana, angalia mimi mtumishi wako najiweka mikononi mwako, ili nisije nikaenda kushoto wala kulia, bali niende sawasawa na neno lako, ili watu wako wakapata kubarikiwa Bwana. Bwana, ninasema ni asante kwa kuwa hakuna mwingine kama wewe. Huu mkutano wote na ukabidhi mikononi mwako, ili Bwana upate kutuongoza wakati huu tunapoanza na wakati tutakapomalizia jioni. Na Bwana, ninaamini huu mkutano utakuwa baraka kwa watu walio wengi watakaosikia neno lako Bwana, na wataenda nyumbani wakiimba na kuliinua jina lako wakisema kweli wameona mkono wako Bwana. Ninasema ni asante kwa kuwa hakuna mwingine kama wewe Bwana. Anza pamoja nasi, malizia pamoja nasi Bwana. Bwana, kuwa mgeni wetu wa heshima, shusha utukufu wako mahali hapa Bwana, ili watu wako wakapata kukuona. Na Bwana, ninaamini yote haya yatafanyika kwa utukufu wa jina lako Bwana. Nawe Bwana upate kushukuriwa katika kila jambo, ili mambo yote yapate kwenda sawa, maana wewe ndiye unayefanya mambo yote iende sawa. Bwana, tunajiweka mikononi mwako sote hapa hivi Bwana, ili Bwana ukapate kutuongoza katika haki na kweli yako. Na ni katika jina tukufu, jina la Yesu nimeomba tena nimeamini. Amen. Haleluya. Mungu akubariki sana, akutendee mema mpendwa. Unajua hizi nyakati tunazoishi, hizi ni nyakati mbaya. Biblia inasema they are the end times, yani nyakati za mwisho, nyakati za hatari. Na nyakati ambazo Biblia inasema ya kwamba watu wengi watakataa injili ya kweli. Biblia inasema wengi watakataa injili ya kweli, watageukia injili nyingine ambayo haijaletwa na Bwana Mungu. Ukisoma kwenye kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 3, Biblia inasema hizi ni nyakati za mwisho na nyakati za hatari. Na huo ndio mstari nataka nikusomee mpendwa, ili tupate kufungua mahubiri yetu, na Mungu atakubariki sana, atakutendea mema. Kitabu ni kile cha Timotheo wa pili sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza. Sikiliza. Lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari, maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe. Ninasoma mpendwa, Biblia inasema watu watajipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, lovers of money. Yani watu watakuwa wenye kupenda pesa mno. Na hichi ndicho kipindi ambacho tuko nacho saa hii mpendwa. Watu wanapenda pesa kupita kiasi.
Tuendelee mbele mpendwa. Wenye kujisifu. Watu wengi wanajisifu sana mpendwa, they are very proud everywhere. Tuendelee mbele mpendwa. Wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukurani, wasio safi, wasiowapenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu. Yaani hawataki kukaa chini kusuluhisha jambo lolote, hawako tayari. Kutakuwa na watu wa ajabu sana. Sikiliza mpendwa, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu. Wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu. Biblia inasema nyakati za mwisho kutakuwa nyakati za hatari na nyakati ambazo watu watakuwa na tabia hizo. Umesikia nimezisoma mpendwa. Ndio maana Biblia inasema kutakuwa nyakati za hatari, na ndizo hizi nyakati tunazoishi mpendwa. Kuna neno moja hapo limesema watu wasiotaka kufanya suluhu, yaani hawataki kusuluhisha jambo lolote. Hata watu wakikosana hawataki kukaa chini kusuluhisha. Na hichi ni kitu ambacho kimetokea katika dunia leo. Watu wengi hawataki kukaa chini na kusuluhisha. Hata mtu akikwambia wacha tukae chini tuongee tumalize haya mambo, hataki. Na ndio maana unaona hata ndoa nyingi mauaji yamekuwa mengi mno. Mke hataki kusuluhisha jambo la mume wake, mume hataki kusuluhisha jambo na mke wake. Matokeo yake wanauana kama wanyama. They kill each other. Unapata mwanaume amechukua panga, amemkata mke, ameua na mtoto, na yeye naye anakunywa sumu, anakufa. Familia inaishia hapo. Mambo ambayo wangekaa chini waongee, wasuluhishe, yani yule bwana anaona afadhali atoe uhai wa mke na watoto na ajiue, ishe. Yani watu wasiopenda kusuluhisha jambo lolote. Imekuwa ni dunia yenye hatari nyingi, dunia mbaya. Na haya yote ambayo yamezungumzwa kwenye hicho kitabu unayaona kwa macho yako mpendwa, mengi umeyasikia kwenye masikio yako. Hiyo ndio inaonyesha ya kwamba hizi nyakati tunazoishi ni nyakati za hatari na nyakati mbaya na ni nyakati za mwisho. Yesu yuko karibu kurudi. Maana Yesu anarudi mara ya pili. Kama una habari ujue leo. Hizi ni mojawapo ya dalili ambazo Yesu alizungumza na akasema ya kwamba anarudi upesi. Utakuwa wapi mpendwa? Yesu akirudi leo, akitokea pale mawinguni, utamjibu nini mpendwa? Utamwambia hukusikia injili? Utamwambia hukusikia ukiambiwa utubu dhambi? Utamwambia mimi sijapata mhubiri wa kunihubiria mahubiri akaniguza? Hakuna hadithi utakayempa Mungu. Maana Biblia inasema Yesu akirudi mara ya pili hata ikanyaga hii dunia. Ameshaikanyaga ya tosha wakati alizaliwa na akakaa hapa duniani miaka 33. Alitembea hapa duniani akipeana neno la Mungu. Ndio akasimika utukufu wake hapa duniani, akaweka na ufalme wa Mungu hapa duniani, naye mwenyewe akatolewa kama sadaka, akawa mwokozi wetu mpendwa. Ndio. Na leo hii tunaendeleza hiyo kazi. Maana Biblia inasema mwisho utafika Wakati mtu wa mwisho atasikia injili. Mimi sijui mtu wa mwisho atasikia injili siku gani. Mimi sijui. Mimi sijui injili itafikia mtu wa mwisho wakati gani, mpendwa. Sijui. Mungu ndiye anayejua. Na ndio maana wakati Yesu alipoulizwa swali, akaulizwa utarudi lini? Yeye alisema mimi sijui. Akasema hata malaika hawajui. Yesu alisema anayejua kurudi kwake ni Mungu Baba peke yake. Lakini kuna kitu ambacho alikizungumza, akasema lazima idadi ya watu itoshe ile ambayo Mungu anataka, ya wale watakao kuwa wanaokolewa. Je, wewe uko miongoni mwa wale ambao wanaokolewa, mpendwa? Maana ukisoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 17 mstari ule wa 30, Biblia inasema ya kwamba zamani zile za ujinga Mungu alijifanya kama haoni, lakini sasa anawaagiza watu wote wa kila mahali watubu, maana kuna siku ameweka ya kuwahukumu wanadamu wote. Mungu ameipanga siku ya kuhukumu watu. Ndio, watu watahukumiwa, na wengine watasukumwa waende motoni, na wengine watasukumwa wapelekwa mpaka peponi, mahali pema. Maana atabagua kama jinsi mchungaji anavyobagua kondoo na mbuzi. Kondoo watawekwa mkono wake wa kulia. Wacha nikwambie mpendwa, mahali popote ulipo, hizi tunaishi ni nyakati za hatari. Lazima ukae tayari, ujitayarishe mpendwa, utubu dhambi, ili wakati Yesu atakaporudi akupate ukiwa tayari. Maana Biblia inasema wakati Yesu atakaporudi mara ya pili, akishachukua kanisa lake akienda nalo, hii dunia hakuna kitu kitakachobakia hapa duniani, vyote vitaharibiwa. Unajua watu wengi tukisema namna hiyo huwaga wanasema tunawatishia maisha. Mimi sikutishii maisha mpendwa. Neno la Mungu linasema vile na sio mimi mpendwa. Mungu aliyeumba mbingu na nchi ndiye anasema safari hii ataiondoa yote na ataiangamiza. Kama yeye ndiye mwenye dunia na anasema ataiangamiza, wewe utampinga wapi? Utampinga Mungu? Ni kama wewe nyumba uliojenga alafu useme kesho nitaibomoa. Kuna mtu anaweza akakuja kukuambia usibomoe nyumba yako, na wewe ndio ulijenga kwa mikono yako, ukajenga kwa pesa yako na ukaisimamisha pale. Kuna mtu anaweza akakuzuia usije ukaibomoa nyumba yako. Kwa hiyo wakati Mungu anaposema na iangamiza dunia, hakuna mtu anaweza akamzuia. Kuna ukisoma kwenye kitabu cha barua ya pili ya Petro 3 mstari wa 7, Biblia inasema mbingu unayoiona sasa na nchi ambayo umeikanyaga leo, ambayo unaendeshea gari leo, ambayo umewekea biashara leo, hii ardhi unayoikanyaga kila siku na ukajengea nyumba, Mungu anasema imewekwa akiba kwa ajili ya kuangamizwa kwa moto, pamoja na kuangamia kwa wale wote waliokataa kumcha Mungu. Kwa hivyo hapa tumekalia moto mpendwa. Usije ukafikiri ati dunia ni salama. Hakuna usalama wowote katika dunia. Inalindwa usiku na mchana isije ikakimbia ghadhabu ya Mungu. Wewe unaweza ukaona kama hii dunia haijui ni nini kinacho ikabili ama inagoja nini. Inajua inagoja moto na kuharibiwa. Biblia inasema, wacha nikusomee usikie. Biblia inasema inalindwa usiku na mchana isije ikakimbia hasira ya Mungu. Inalindwa maana inajua mwisho wake ni kuangamia. Petro wa pili, sikiliza huu mstari.
Wa pili mstari sura ya 3 mstari wa 7. Sikiliza huu mstari mpendwa. 3 mstari wa 7. Sikiliza. Lakini mbingu za sasa, hizi unazoziona kwa macho yako leo, lakini mbingu za sasa na nchi, hii nchi ambayo umeikanyaga leo, lakini mbingu za sasa na nchi zimewekwa akiba kwa moto, kwa neno lilo hilo zikilindwa hata siku ya hukumu na ya kuangamia kwao wanadamu wasiomcha Mungu. Hii dunia itaangamizwa pamoja na wale wote walikataa kuokoka, kutubu dhambi zao. Kwa hiyo wacha nikwambie mpendwa, mahali popote ulipo, jua ya kwamba ukifa leo kama hujatubu dhambi utaangamia. Ujue kitu leo, ukifa leo kabla hujatubu dhambi, Biblia inasema utaangamia. Kwa nini? Biblia inasema baada ya kufa kwa mwanadamu kinachofuata ni hukumu, unakwenda kuhukumiwa. Wakati huku tunatayarisha kupumzisha mwili wako tuweke kwenye kaburi, wakati huo ndio unapambana na hukumu yako huko mbinguni. Vivyo ilivyo mpendwa, Mungu atahukumu wanadamu na anaendelea kuwahukumu wanadamu. Kwa hivyo chunga kile unachokisema, chunga kile unachokifanya mpendwa. Ukisoma kwenye kitabu cha Injili ya Mathayo 12 kuanzia mstari wa 36, Biblia inasema kila neno watakalolinena wanadamu lisilo na maana watahukumiwa kwa hilo neno. Maana kwa maneno yako utahukumiwa na kwa maneno yako utahesabiwa haki. Mimi sijui unanena mangapi kila siku mpendwa, maneno yasiyokuwa na maana. Kila neno wanadamu watakalolinena lisilo na maana watahukumiwa kwalo. Ni maneno mangapi ambayo umeyazungumza yasiyokuwa na maana? Mengi mno. Angalia yale mazungumzo yako kila siku mpendwa, na kila neno Mungu anaandika kwenye kitabu chake. Ana vitabu vingi ambavyo atavifungua siku hiyo ya kuhukumu wanadamu. Kila neno unalolinena likiwa halina maana, Mungu analinota, analiweka kwenye kitabu. Wewe unafikiri Mungu hasikii yale unayosema? Anasikia yote. Maana hata ujifiche kwenye shimo, Mungu anaona. Biblia inasema macho ya Bwana ni maangavu mara 10,000 kuliko hili jua likiwaka kwenye nguvu zake. 10,000 times. Mpaka ujifiche kwenye mchanga anakuona. Kuna mahali ambapo Mungu hafahamu kile unachofanya. Kwa hiyo ogopa Mungu mpendwa, na uogope dhambi. Na kama watu wanaogopa jela ya dunia, leo hii ukikamatwa na polisi unaanza kutetemeka, na huenda ukapelekwa hapa kwenye cell ukalala tu siku moja peke yake, kesho yake ukaachiliwa. Lakini ukishikwa leo unaanza kutetemeka. Watu wengi wanatoa pesa nyingi ili wasiende jela, na ni jela za dunia wanaziogopa jela. Watu wanaogopa jela, lakini Biblia inasema ukifa kama una dhambi, ukifa kama jina lako halijaandikwa kwenye kitabu cha uzima, Biblia inasema utakaa kwenye jela ya Mungu ukiumizwa milele na milele na milele, na hakuna kutoka miaka yote, ukifa katika dhambi. Ukifa kama haujatubu dhambi, ukifa kama haujampokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unaadhibiwa milele. Mpendwa, chagua hivi leo utakuwa wapi? Chagua hivi leo utaishi maisha ya namna gani?
Mungu amekuwekea upande mmoja uzima na upande mwingine amekuwekea mauti. Chagua kile utakachochagua, na kile utakachochagua ndicho utakachopewa. Unajua, unaweza ukaniangalia ukaona kama ninapoteza muda. Sawa, haijalishi vile utakavyosema. Unaweza ukaniona mimi labda mimi ni mwenda wazimu, sina kitu cha kufanya. It doesn't matter mpendwa. Hata manabii wengi zamani waliitwa wenda wazimu. Manabii wengi wa zamani waliwekwa jela. Wewe haujasoma habari ya manabii zamani? Akina Yeremia walikuwa wanawekwa jela. Isaya alikufa, alikatwa vipande viwili. Isaya ambaye leo tunasoma habari zake ati yeye ndiye alitabiri kuzaliwa kwa Yesu. Unajua kifo yake, alikatwa vipande viwili. Hiyo ndio kifo yake. Hata mtu wa kwenda kumzika na heshima hakuna. Mtumishi wa Mungu mkubwa namna hiyo. Mwangalie mtu kama Yohana Mbatizaji, John the Baptist, alikuja kutayarisha njia ya Bwana. Alifanya watu wengi wamrudie Mungu, lakini mwisho wake ulikuwa nini? Alikatwa kichwa na msumeno. Alizikwa mwili bila kichwa na hakuna mazishi iliyofanyika. Wanafunzi wake walienda wakatoa mwili bila kichwa, wakaenda wakachimba shimo wakamzika, hata mazishi haikufanyika. Mtu mkubwa kama John the Baptist, kifo yake ilikuwa namna hiyo. Wacha nikwambie mpendwa, hii damu yote, nisikilize hapa mpendwa, tega sikio lako. Hapa ndipo penye tatizo mpendwa. Unaona hiyo damu yote ya manabii iliyomwagwa, Biblia inasema hiyo damu yote iko juu ya watu ambao hawajaokoka, watahukumiwa kwa hiyo damu. Soma kwenye kitabu cha Injili ya Mathayo 23 mstari wa 35. Hiyo damu yote itahesabiwa juu yako ukikataa kuokoka mpendwa. Ndivyo ilivyo. Maana Mungu akiangalia anaona damu juu ya maisha yako ya Isaya. Yule John the Baptist aliyekatwa kichwa, damu yake Mungu anaitaka mikononi mwako wewe ambao umekataa kuokoka. Maana wewe hauna tofauti na wale walioua kina John the Baptist, ama wale walioua Isaya, walioua Yeremia na wale manabii wote waliokufa. Mungu anaitaka hiyo damu yao mikononi mwako. Ndivyo ilivyo. Utastakiwa na mada. Utakwenda kumwambia Mungu, mimi sijaua, lakini Mungu atakwambia wewe ndiye watoto wa wale waliowaua hao, kwa sababu hata wewe nyakati zako uliwaona wahubiri hawana neno, hawana jambo lolote wanalofanya, na kama ungekuwa na uwezo ukiwaangamiza. Hiyo ndio dunia leo mpendwa. Hizi ni nyakati za mwisho. Jipange mpendwa, kabla haujapangwa, maana Yesu yuko karibu kurudi. Unaona hii maisha tunayoishi mpendwa, tafuta Bwana Yesu akubebe kwa neema yake. Neema yake ikubebe mpendwa, maana usipobebwa na neema yake utaangamia mpendwa. Kwa hiyo wacha nikuambie mpendwa, maisha ya mwanadamu ni maisha ambayo inatakiwa kukaa ndani ya Yesu vizuri, ili Mungu apate kukubariki na kukutendea mema na kukuinua katika kila njia, na hapo ndipo utaweza kumwona Mungu wa kweli. Na wacha nikwambie mpendwa, maisha yako yasipomtegemea Kristo, wacha nikwambie mpendwa, utaangamia. Maana hakuna jina lingine wanadamu waliopewa litupasalo kuokolewa kwalo isipokuwa tu jina la Yesu peke yake. Kwa hivyo mpendwa, mahali popote ulipo, liitie jina la Yesu likuokoe, likusamehe dhambi, ili maisha yako ipate kusimama vizuri.
Haleluya! Inamisha uso wako tumshukuru Bwana. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu ninasema ni asante jioni hii njema kwa ajili ya maana utukufu wa jina lako Bwana. Bwana, kushukuru kwa sababu ya neno lako. Ninakushukuru kwa sababu ya neema yako Bwana. Ninakushukuru kwa sababu ya mkutano uliotuandalia Bwana. Bwana, tukapata kusikia neno lako. Na Bwana, ninaamini neno lako limepita na likaingia kwenye mioyo ya watu wako. Na Bwana, ninaamini Bwana Yesu, hilo neno halijatoka kwenye kinywa chako bure, bali limeingia kwenye mioyo ya watu wako Bwana. Na Bwana, limekwenda na kutenda kazi. Na Bwana, ninaamini watu hawa hawatatoka hapa jinsi walivyokuja, bali watatoka hapa wakiwa na kitu cha kuwategemeza katika maisha yao. Bwana, kuwa pamoja na kila mtu, kuwa pamoja Bwana na kila mmoja ambaye yuko hapa, ili Bwana ukapata kumtembelea kwa zamu. Yule ambaye hajaokoka Bwana ukapata kumwokoa jioni hii njema. Yule ambaye tayari amekwisha okoka Bwana muimarisha katika wokovu wako, ili maisha yake yapate kusimama vizuri, na hapo ndipo ataweza kumwona Mungu. Bwana, ninasema ni asante kwa kuwa hakuna mwingine kama wewe, na ni katika jina tukufu, jina la Yesu nimeomba tena nimeamini, amen. Haleluya. Mungu akubariki sana, akutendee mema na akuinue katika kila njia.